Hivi kwa nini kwenye jamii kuna watu ambao hawapo tayari kabisa kuwapongeza wenzao, hata pamoja na kuona kwamba kazi aliyeifanya huyo mtu ni nzuri? Ndani ya mioyo yao wanajua kabisa huyu kafanya vizuri, lakini wao wenyewe hawapo tayari kusema hongera. Kwanza, sababu mojawapo, wanaona wakisema hongera, kwanza aliyepewa hongera ataonekana ni bora kuliko wao, kitu ambacho nafsi zao wenyewe hazikubaliani na hiyo hali, kwamba wale ni bora kuliko yeye, hawakubaliani na hiyo hali. Kwa hiyo hawatakuwa tayari kupongeza, watakaa kimya, watajaribu kupotezea, na wakati mwingine huwa wanaanzishaga uadui. Sasa kama wewe una hali kama hiyo, ninakushauri anza kupongeza watu, kubali kwamba Mungu ametoa pia vipaji kwa wengine, kuna wakati watakuzidi. Ukifanya hivyo, kwanza wewe mwenyewe utapata amani, alafu utakuwa na uhusiano mzuri na wenzako. Usipofanya hivyo, utakuwa unapigana vita na watu kila siku. Lakini kama ukikubali kuachana na hiyo hali, ukaamua kupongeza, ukaona jambo zuri limefanyika, pongeza kwa furaha, wewe mwenyewe unatengeneza amani ya roho yako, alafu na wewe mwenyewe pia uhusiano wako na watu utakuwa mzuri. Hebu tujaribu hiyo hali, tutaweza. Twende tukajaribu.